Kupunguza kuenea kwa virusi vya ukimwi ambavyo vimekuwa tishio kwa afya ya umma. Kulingana na shirika la National Syndemic Disease Control Council, vifo vinavyotokana na virusi hivi vimepungua kwa asilimia 62 kutoka 58,446 mwaka wa 2013 hadi 2023, 22,373 mwaka 2022. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yanasemekana kusambazwa na vijana wanaobalehe. Hii ni kulingana na shirika la National Syndemic Disease Control Council. Shirika hili limepiga kampeni ya kukomesha masuala matatu ambayo yamekuwa tisho kwa kuchangia maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Makali ya HIV haijaisha. Ninyi watoto wadogo, tafadhali, kama hujapata wacha.
Masuala hayo ni kama mimba za utotoni, dhuluma za kijinsia kupitia ngono, pamoja na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
We have been given a target to bring to control new infections and AIDS by the year 2030.
Katika mahojiano na waathiriwa wa masuala hayo matatu, wameeleza historia yao ya jinsi waliishia kuathirika. Irene Kemei, aliyekuwa mkeketaji kwa miaka 13, sasa ni balozi wa kupinga ukeketaji.
By the year 1999 tukakuwa tunapelekwa kwa seminars, tunafundishwa madhara ya kukeketa, hasara ya ukeketaji. So nilikuwa mmoja wao ambaye nili benefit na hiyo mafunzo. Kuanzia 2017 mimi mwenyewe nikaanza kuwa mwalimu.
Aidha, baadhi ya waathiriwa wa dhuluma za kijinsia wanasimulia visa vyao.
Mimi ni survivor wa maeneo ya Chewango. Niliathirika tarehe 14 mwezi wa 12. Wakora walifika kwangu, wakaanza kugonga wakitaka mzee kumuua. Lakini nilipatikana mzee hakuwa. Ikapatikana ya kwamba nilipowaambia mzee hayuko, wakarudi nje na kuongea tena, wakarudi sasa mahali mimi niko. Wakaniuliza, unajua Kenya Police? Nikamwambia ndio. Na neno jambazi unajua? Nikamwambia najua, lakini sijawahi ona. Akaniambia leo utaona. Nilipo subaa kidogo, nikastukia tu wanatoa nguo yangu na kisu. Nilirepiwa. Namba 1 alimaliza, namba 2, namba 3. Tulikaa pamoja na wao tangu saa 6 mpaka saa 7:30.
Okay, tumeweza kupata psychosocial support, but si wote ambayo tumeweza kupata psychosocial support. So mimi kama kiongozi wa survivors, naomba serikali iweze kuongeza pesa ambayo survivors wanatibiwa kiakili, kwa sababu wote hawajatibiwa kiakili.
Licha ya janga hili kuwa tishio kwa dunia, baadhi ya walioambukizwa virusi hivi wamejitokeza na kusimulia visa vyao, huku wakiwapa tahadhari wale ambao hawajaathirika.
Na mimi nimeishi na virusi kwa miaka 12 na sijawahi ambukiza mtu yeyote ama mtoto wangu, kwa sababu ya kumeza dawa, kwa sababu ya kuchunga kila kitu, kama vitu kama wembe, shindano, hatushei pamoja na watoto. Huwa nawahimiza ya kwamba virusi ni vikali, kwa sababu usipojilinda vizuri, utumie kinga hata uwe kijana, unaweza kupata magonjwa ya zinaa. Yeye mzee alikuwa amerithi mama ambaye mzee wake alikufa. Then mzee akaishi na huyo mama ndio akatuletea hizo magonjwa. Mimi niko na mwaliko wangu. Bila alileta hiyo magonjwa, mimi nikapatikana nikiwa positive. Vile nilipatikana nikiwa positive, yeye nikamwambia atumie kinga, yeye akakataa hiyo kinga. Alipokataa nami nikamwambia hutaniongezea virusi vingine.
Dishon Amanya, LookUPTV, kaunti ya Bungoma.
Na mama wa